Uhali gani mtazamaji wa BTV, ni kukaribishe ikiwa hii leo ni Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2016. Naam, nikukaribishe katika kipindi cha matukio ya wiki, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili saa 7 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana. Kukaribisha, naitwa Edmond Ruta, na hapa tuwa tunapata mjumuiko wa zile habari kuu ambazo zimegonga katika taarifa zetu za habari ama matukio yetu ambayo yamekuwa yakichukua uzito wa juu kabisa. Basi bila kupoteza muda na wakati, moja kwa moja tuanze kipindi chetu, na tutaanzia hapa hapa mkoani Mwanza ambapo katika ofisi za TAKUKURU pakawepo mkutano na waandishi wa habari, na hapa palikuwa pana taarifa ya uwepo wa askari feki ambaye aliweza kujipatia hela kwa njia ya udanganyifu, lakini pia kuna watu wengine pamoja na taarifa za TAKUKURU. Hebu tujikumbushe hali ilivyokuwa.
Ofisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza imemkamata Bi Felista Matias Mawe kwa kosa la kujifanya yeye ni afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kujipatia pesa. Akielezea tukio hilo na makosa mengine yaliyofanywa na mtuhumiwa huyo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Bwana Ernest Makale amezungumza na waandishi wa habari.
Na baada ya kufanya uchunguzi tukabaini kwamba hakuwa mwanajeshi, ila alikuwa anajifanya kuwa ni mwanajeshi, na tayari alikuwa amefanya udanganyifu kwa watu wengi. Tulipata vyeti vya mabinti mbalimbali, yeye amejielekeza kwa mabinti. Kwa hiyo anapokea rushwa kutoka kwa mabinti akiwaambia kwamba atawasaidia na kwamba yuko connected pamoja na watu wakubwa ndani ya jeshi. Kwa Felista Mawe baada ya kumhoji alikiri kosa kwamba amepokea sehemu mbalimbali, na wakati huo huo tulifanya mtego kupitia binti yetu wa ofisi yetu kwa kushirikiana na mtoa taarifa, tukamkamata kwa kupokea jumla ya 240,000. Eneo alilokamatiwa ni sehemu inayoitwa Wendele Hoteli, iko hapo Kirumba. Kwa tulimshikilia na tunaendelea naye kwa mahojiano. Kutokana na kosa ambalo anakabiliwa nayo ni la kujifanya kuwa afisa, alianguki kwenye makosa ya rushwa. Kwa leo atafikishwa mahakamani na wenzetu wa ofisi ya DPP ambao ndio wanashughulikia makosa yote. Kutokana na hili, ninaomba tu nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi, kipindi hiki kuna matapeli wa kila aina. Wasikubali tu kupokea taarifa za kusaidiwa, hasa kwenye crisis hii ya ajira, ukatoa rushwa badala ya kutafuta ukweli na haki yako kwa njia ambayo ni halali. Kuna wimbi kubwa sana, sio watu wachache ambao wamelizwa kwenye huu mchezo, ni wengi, na wameomba tusidisclose majina yao, na tunatoa hiyo heshima kwa sababu tusije tukaribu kesi yetu iliyo mbeleni. Lakini kiukweli ni kwamba watu sasa hivi wana njaa ya ajira, na wakiambiwa wako tayari kutoa bila hata kutafakari.
Bwana Makale amezungumzia hatua ya watu wanaogushi vitambulisho vya TAKUKURU na kuwadanganya watu kwamba ni maafisa kutoka idara hiyo, lakini pia ametoa namba mahususi ya kujiridhisha pindi unapotilia shaka mtumishi yoyote anayejitambulisha kutoka katika ofisi hiyo.
Atakuonyesha kitambulisho kinginecho, maana yake sicho. Lakini wanabumba concert pia sasa hivi tuna mfumo wa mawasiliano wa bure 113. Unaweza ukauliza ili upate ukweli, huyu anayekukamata na nini kweli ni mtumishi.
Katika hatua nyingine, Bwana Makale amezungumzia jitihada zinazofanywa na ofisi yake huko wilayani Misungwi na kufanikiwa kumkamata Bwana Steven Kushoka ambaye ni katibu wa TCD.
Steven Kushoka huyu ni katibu wa TSD wilaya ya Misungwi. Yeye alipokea rushwa ya 400,000 kutoka kwa Kitori Mgaya, na alipokea kupitia miamala ya M-Pesa. Mara ya kwanza alipokea tarehe 16 mwezi wa kwanza 2016, akapokea 300,000. Na Mara ya pili alipokea 100,000 tarehe 27 mwezi wa 3 2016. Tulipopata malalamiko tukayafanyia uchunguzi, na sasa hivi mambo ya electronics, hata kama ulipokea mwaka juzi, tukipata taarifa leo tukafanya uchunguzi, tukibaini unapelekwa mahakamani. Kwa tulipopata ushahidi kupitia miamala hii ya pesa pamoja na ushahidi mwingine, jana amefikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Lakini bado tena tunamchunguza kwa sababu analalamikiwa na wengi sana. Huyu Kitori Mgaya alikuwa amesimamishwa kazi kwa makosa ya kinidhamu. Sasa akataka hela ili asimchukulie hatua.
Kwa upande wake, mtuhumiwa wa kesi hiyo ya kujifanya afisa wa jeshi la wananchi Bi Felista Mawe anaulizwa maswali na vyombo vya habari, huku pia majibu yakionyesha kupishana na mwenzie anayesemekana kushirikiana naye, na haya ndiyo majibu yao.
Mimi nilipita mwanzo zamani, ndio. Ndio. Hapana. Tuliondoka, ndio. Huyu dada aliniunganisha, ndio mwanajeshi amestaafu mwaka juzi.
Na fedha zilifikaje mkononi mwako?
Mimi nilipigiwa simu tu, nilikuwa sijui chochote. Nikaambiwa tu kuna mtu anakuja, utaweza kumsaidia, uchukue hiyo hela uniletee mimi Dar es Salaam.
Umsaidie kwa ajili ya nini?
Siwezi kujua. Aliniambia utachukua dokumenti yako uletee mimi Dar es Salaam, na wewe sema ni Masa. Nikamwambia nitampokea, nitakuja kwa sababu nilikuwa na safari ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam unaishi sehemu gani?
Naishi Sinza.
Dada, umri wako hauonyeshi kwamba uko tayari kustaafu jeshi. Ilikuwaje?
Sio mimi kustaafu, nilitoka mwanzo nilivyoingia nikatoka depo, sio kustaafu.
Kwa nini ulitoka?
Matatizo tu. Huyo dada huyo Masa aliniambia nipokee dokumenti ya cheti cha kuzaliwa na cheti cha form 4. Nimpelekee huko Dar es Salaam. Ndio nikawa nimechukua kwa yule dada, ndio watu wakaja TAKUKURU.
Huyu dada kumfahamu kwake, tulikuwa tunaishi naye Dar es Salaam. Mimi ni kama askari. Yeye alikuwa ni mke wa askari, alikuwa mke wa askari. Tulikuwa tumepanga wote. Ndio mimi kumfahamu huyu. Baadaye mimi nikaja nikahama, nikaja vikosi vingine. Tukawa tumepoteana kabisa kabisa kabisa. Kipindi afande wangu mkuu wa majeshi amekuja kunivalisha nishani hapa Mwanza, nikakutana na mume wake, ndio walionipigia bendi ya kuvalishwa nishani. Tupomaliza kumaliza hiyo nishani ndio tukaonana na mume wake, nikamwambia kumbe bado upo? Akasema yeye nimehamia siku hizi Arusha. Kumbe umehamia Arusha? Mke wako? Akaniambia siku hizi yuko Dar es Salaam. Hivi naweza kumpata? Akaambia ngoja tumalize mambo nikupe nini namba yake. Tukamaliza pati na mkuu wa majeshi hapo. Baadaye ndo akanipa, alikuwa anaondoka siku hiyo hiyo kwenda Arusha kuvalisha wengine. Mimi nilikaa muda mrefu, yani sio, yani ni muda, yani tuseme ni mwaka huu ndo nikampigia simu, Mama Sele, kumbe upo? Akasema mimi nipo. Za siku nzuri, uko wapi? Niko Dar. Wewe? Mimi niko Mwanza, nimejenga jenga vibanda vyangu, uje unisalimie. Akasema nitapita naenda na bendi ya Kudo, napita naenda Musoma, ila wakati narudi Akudo itaenda Dar, mimi nitapita hapo kwako. Nikamwambia haya, uje. Kweli nikamuuliza unafikia kwangu? Akasema tuna guest yetu hapa mjini. Akawa amefikia hapo mjini sasa. Alikuja kwenye saa 4 nyumbani kwake. Akaja hapa, nimekuletea na vitunguu hivi, haya karibu. Tukaanza kusalimiana hapo. Za siku safi. Basi ndio akawa ameniambiaje? Kuna nini siku hizi niko na Afande Msuguri. Kaambia uko na Afande Msuguri eh. Kuna binti mmoja anataka nini jeshi, unaweza kumsaidia? Akasema hamna tatizo, naweza kumsaidia. Sawa. Basi nikamwambia yule binti, wakaelewana. Nikamwambia yule binti namba ya simu hiyo, muelewane. Ukiona mambo yanaenda vizuri, yanaenda kombo, achana naye.
Aidha, kwa mujibu wa ushahidi uliopatikana, Kitendo cha mtuhumiwa kujifanya afisa wa jeshi hakihusiani na makosa yaliyo chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11/207. Hivyo jalada lenye tuhuma hiyo namba PCCB mkwaju MZ mkwaju ENQ mkwaju 40 mkwaju 016 limehamishwa kwa wakili wa serikali mfawidhi ili mtuhumiwa aweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Tunapaswa kuwa chonjo kabisa kwa sasa, kwa sababu watu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuweza kujipatia riziki zao na mbinu ambazo si sahihi. Lakini pia tumeweza kuona hapo tumepata namba ya 113 ambayo unaweza ukapiga kama ukiona mtu anajitambulisha kuwa ni afisa wa TAKUKURU na unatilia shaka, unaweza kujiridhisha kupitia namba hiyo. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Matukio ya Wiki kutoka hapa BTV na tunaendelea na kipindi chetu. Wiki hii mtazamaji, pia kukawa na fukuto la mgogoro kidogo baina ya wenye viti na uongozi wa halmashauri. Na hii ilitokana na kwamba mmoja kati ya viongozi wa juu wa halmashauri walitoa tamko la kuwanyang'anya moja ya stahiki zao wenye viti, na wenye viti nao ikabidi wafanye kikao cha pamoja pamoja na wageni waalikwa ili kusudi kuweza kutoa malalamiko yao na pengine kuyafikisha sehemu husika. Hebu tujikumbushe nini kimejiri katika bwaro la polisi.
Kikao hiki kinahusisha wenye viti wote wa mitaa wilaya ya Nyamagana, ambapo wageni waalikwa ni mstahiki meya wa jiji, naibu meya, mbunge wa Nyamagana pamoja na madiwani. Lengo la mkutano huu ni kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu wenye viti hawa, lakini kubwa zaidi ni tamko lililotolewa hivi karibuni na mmoja wa wakuu katika manispaa ya jiji la Mwanza kuhusu uamuzi wa kuwanyang'anya mihuri watendaji hawa. Hatua hiyo imezua mitazamo tofauti baina yao na mkuu huyo, kitu ambacho kimewafanya kuomba mwongozo kutoka kwa viongozi waalikwa katika mkutano huo. Hapa ni makamu mwenyekiti wa umoja wao, anaanza kwa kuwapongeza waalikwa wote kuhudhuria kikao hicho, lakini pia na mambo mengine anaeleza.
Hakuna anayeweza kuwatumikia wananchi bila kupewa hata shilingi 100 kwa masaa 24, isipokuwa nyinyi wenye viti mmefanya hivyo, na mnatoa mpaka posho zenu za mfukoni za familia zenu kugharimia ofisi za serikali za mtaa. Mimi binafsi ni washukuru, na mimi nikiulizwa mzalendo wa kwanza leo katika nchi hii, achilia mbali askari aliyeshika silaha, mwenyekiti ni mzalendo wa kwanza, kwa maana ya kwamba amebeba majukumu ya wizara zote, lakini hana mtu anayetegemea kwamba atamlipa. Anayatoa maisha yake, lakini hana hata bima ya afya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi yangu ni hayo machache, lakini ninawapongeza sana na ninawashukuru kwa kuitikia hapa. Lakini niwaambie kwa ujasiri wa ajabu, mamlaka mlionayo mtapokonywa na wananchi tu walioweka hapo.
Umoja wetu unaundwa na vyama vitatu, lakini vyama havitutengi hata kidogo, kwa sababu tunavyoumia tunaumia wote. Kama jinsi ambavyo wenzangu wametangulia kusema, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Kotecha pamoja na mbunge kwamba wametupigania kupita kiasi. Sasa umefika muda na sisi tusimame wenyewe, kwa sababu kama kuna mtu anatokea nyumbani kwake anafika anasema wenye viti asitumie mihuri, atumie nani basi? Lakini mtu anayetamka vile, wala sisi hatuwajibiki kwake hata kidogo. Sisi mabosi wetu wananchi bwana. Mwananchi akikataa hatuna bao, si ndio? Wewe asitubabaishe. Tumekuja hapa tuongee, tutoe tamko kwamba hatutaki mazoea, si ndio? Watu wache tufanye kazi kwa wananchi. Siku tukikosea huko tutafukuzwa huko, wala tutafika kule kwake, si ndio?
Baada ya maneno hayo, ikafuata hatua ya mwenyekiti mwenyewe, kila mmoja kwa mtazamo wake wenye viti hawa kuzungumzia kile anachokiona mbele yake kuhusu utata wa kauli iliyopo mbele yao.
Sisi wenye viti tuko kwa mujibu wa sheria. Sheria inamtambulisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mambo manne nafikiri. Jambo la kwanza ni muhuri. Jambo la pili ni bendera ile ya mashauri. Jambo la tatu rejista ya wakazi. Jambo la nne rejista ya nini? Ya majengo. Hizi ndio alama zetu. Sasa ukisema unaiondolea muhuri, Nabakia na alama zipi wakati mimi nimeambiwa lazima na alama ngapi? Alama 4. Kwa hiyo lazima atambue tuko kisheria.
Sisi wenye viti tunadharaulika sana, tunafanya kazi katika mazingira magumu, unakuta huko mitaani tunapambana na mambo mengi. Kwa hiyo na sisi hatutakubaliana kusema kwamba tunyang'anywe mihuri.
Mimi niseme nguvu ya mamba iko majini. Nguvu yenu nyinyi, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, nguvu yenu iko kwetu sisi wenye viti. Na nukuu kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba sitaki mtu alete fyoko fyoko. Sasa tunaamini nyinyi mkiwa pale halmashauri hakuna atakayetuletea fyoko fyoko. Sasa nyinyi mnatusaliti. Lakini pia mimi nimeishia darasa la 4, lakini nilifaulu darasa la uelewa. Unaweza ukasoma mpaka chuo kikuu ukaferi darasa la uelewa, umepata hasara kubwa kiasi kubwa sana. Ule muhuri anaosema ninyang'anye mimi, umeandika hivi, mwenyekiti wa mtaa. Ule muhuri ndio unaothibitisha kazi ninazofanya mimi. Sasa mimi nitakufanya kazi gani? Ina maana kuna miamala ya benki inafanyika. Miamala ile inakuwa na uhakika kwamba aliyeidhinisha ni mwenyekiti kwa kugonga ule muhuri, sio sahihi yangu. Sasa utakapochukua muhuri, hizo kazi nitakazozifanya, uthibitisho wa kazi hizo utakuwa wapi? Hivi huyu mkurugenzi hata kama hajasoma hata picha haelewi, sijui anageukaje. Sisi tunamwambia muhuri ni mali yetu, na tena tuseme sio unyonge. Hivi tukimpelekea mkurugenzi hiyo mihuri, hivi kutwa nzima atakaa pale jiji kwa kero tunazopata sisi? Sisi sio kama yeye. Sisi tunafanya kazi masaa 24 kama roboti mpaka saa 8 usiku.
Mfano kata ya Buhongwa tuko na mitaa 18, watendaji wa mitaa tunao 6. Hata ofisi moja haipo. Wananchi wale tunawahudumia sisi kwenye majumba yetu, na wananchi wale wametuchagua sisi ili tuifikishie serikali matatizo yao. Na heshima ya mwenyekiti ni muhuri, si kitu kingine. Sasa ukinivulisha mimi nikurudishie muhuri nimpe mtendaji wa mtaa, hata leo angekuwepo hapa mtendaji wa mtaa, ukimwambia kwenye mtaa wangu kuna kaya ngapi, hazijui. Kuna migogoro ya ardhi kiasi gani, hajui. Mtendaji wangu mfano wa mtaa anaishi Mahina, atawahudumia saa ngapi wananchi wangu hata kama wanaonewa? Mfano mimi niko kwenye population ya watu wengi pale sokoni. Watu wa jeshi la polisi walikuwa wanatumia nguvu nyingi kuwanyanyasa watu, wanatoa mizigo Bukoba wapi, lakini mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ninasimama kuwatetea wananchi wangu ambao ni wako Mheshimiwa mbunge na stahiki meya. Sisi tuseme kwamba kama serikali yenyewe imeshindwa kuwajengea watendaji wa mitaa ofisi, na mpaka sisi wenye viti wa mitaa tunatafuta hela zetu kwenye mfuko, tunapanga ofisi ndio tunawahudumia wananchi. Leo muhuri ndio umekuwa tatizo.
Kwa upande wao, madiwani waliohudhuria kikao hicho, pamoja na kuonyesha kushangaa kauli husika, lakini wakawa na machache ya kuwaasa wenye viti. Wa kwanza kuzungumza ni Mwalimu John Pambalu, yeye ni diwani kata ya Butimba.
Na mimi nataka niseme maneno machache sana kwamba kwenye familia ukiona mama amekosea wanauliza baba yake, mume wake ni nani? Na ukimwona mtoto amekosea wanauliza baba yao ni nani? Mheshimiwa Meya, wanapomlalamikia mkurugenzi una sababu ya kuwasaidia, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wetu. Wewe umechaguliwa kama wenzetu walivyochaguliwa. Leo hii nasikia mkurugenzi anataka wanyang'anye muhuri wenye viti. Ule muhuri umeandikwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sio? Yes. Mwenyekiti wa serikali, ishara ya kufunga ndoa huwa ni pete. Sasa kama nimefunga ndoa na mtu fulani uninyang'anye pete, maana yake sasa umenyang'anya ishara ya kwamba nimeoa, sio? Haiwezekani, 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 haiwezekani. Kwa nini nimesema kuna sababu ya kuanza na mstahiki meya? Kwa sababu katika structure ya uongozi wa halmashauri juu yuko mstahiki meya ambaye ni rais, Katikati yake wako wenye viti, wako madiwani, alafu mkurugenzi anafuata. Ni nani kamtuma aje awanyang'anye ninyi mihuri bila kutuuliza sisi?
Mimi naongezea kidogo, sababu mstahiki meya yupo, ameyasikia malalamiko yenu, na nawapa usia wenye viti wa mitaa, msitumike kama makalai wakati wa ujenzi wa nyumba. Mmekuwa mnatumika namna nyumba inakamilika kujengwa, kalai linaonekana ni uchafu. Ndio mnatumika wenye viti wa mitaa, mnafanya kazi kwenye mazingira magumu, na nyie imekuwa ni kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi wao. Hata napokuja maagizo yakiletwa kwa diwani, diwani anayosukuma kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa nini mkurugenzi asije mitaani na hao watendaji wake? Mimi nasema kwamba tupo pamoja. Meya amesikia, asipokumbuka tutamkumbusha sisi madiwani, ni wajibu wetu.
Biko Kotecha, yeye ni naibu meya hapa, anafafanua juu ya taratibu, lakini pia anashangazwa na kauli inayozua utata ambayo binafsi anasema haikutoka kwenye vikao vyao vya pamoja.
Lakini niseme jambo moja, mimi kama mimi simlaumu Mheshimiwa Bwire wala Mheshimiwa Mabula wala silaumu wala madiwani. Anayosema huyo msemaji ambaye nyinyi mmemtaja anayasema yeye kama yeye. Mimi sijawahi kushiriki baraza la madiwani wala kikao tukaamua tunyang'anye mihuri. Kwa hiyo silifahamu. Kwa hiyo mkilalamika sijui meya sijui nani sijui mbunge, mimi binafsi nimeshiriki vikao vyote. Sijawahi kusikia ajenda inayosema tuwanyang'anye wenyeviti wa mitaa mihuri. Lazima niwe mkweli na Mungu ananiangalia. Sawa jamani? Inawezekana mtu anasema mwenyewe bila kushirikisha sisi ambao ni wawakilishi wa wananchi. Siwezi kumzuia kusema kwa sababu mdomo ni wake. Lakini halmashauri ni sisi madiwani ndio tuko pale. Ndio maana tumechaguliwa tukaingia madarakani. Lakini pia bado nilikuwa najiuliza kwa upeo wangu mdogo nilionao, muhuri ule umeandikwa mwenyekiti labda wa mtaa Nyamagana. Swali langu kwenu ni kwamba wewe sio mwenyekiti wa Nyamagana. Sasa tatizo nini? Kuna serial number mle au kuna nembo ya serikali? Diwani wa kata ya Nyamagana ni mimi, kuchonga muhuri wangu nikawa nao mimi, kuna kosa gani? Kama kuna mwenyekiti wa mtaa anavyofikiri mimi anafanya ubadhirifu, anasaini mikataba, anauza mashamba, ashughulikiwe kama yeye, si kukumba wote. Ndicho ambacho ninafikiri mimi. Huwezi kuhukumu watu wote kwa sababu ya mtu mmoja akafanya kosa.
Lakini nini kauli ya mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula juu ya hili?
Nimewasikiliza sana vizuri, na wengine mliongea ikafika sehemu tukawa tunacheka, lakini nataka niwahakikishie sio kwamba tulikuwa tunacheka tunafurahi. Yaani unacheka unahuzunika, lakini kuna maneno mengine yanakulazimisha ucheke, lakini ni maneno ambayo yanatia uchungu. Hakuna kitu kizuri kitakachowafanya muendelee kufanikiwa kama kuwa pamoja. Mkiwa na masuala yenu ya kiitikadi, zungumzeni kiitikadi. Mkiwa na masuala yenu yanayohusu maslahi yenu, masuala yanayohusu nchi na mwananchi unayemhudumia, hakikisheni mnakuwa pamoja wakati wote. Sisi kama sehemu yenu, maana mbunge ni sehemu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mstahiki meya, naibu meya, madiwani, kwa sababu na sisi tunaishi kwenye utawala wenu ninyi. Ninapoishi mimi kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na mwenyekiti wangu mimi namheshimu sana kwa sababu naijua nguvu yake kwenye mtaa wake bila kujali mimi ni nani napokuwa kwake. Kwa hiyo kila mmoja aliyesimama hapa kuzungumza amezungumza juu namna anavyosikitishwa na swala zima la kupoka madaraka ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mimi nataka kuambia jambo moja. Tumezungumza vizuri. Swala kubwa ni kwa nini mwenyekiti wa serikali ya mtaa anataka kunyang'anywa muhuri. Kuna mjumbe mmoja amesema hii ni mwendelezo, kuna mwingine amesema haikuanza leo, na mimi nasisitiza haikuanza leo. Nakumbuka ilikuja, tulipambana nayo sana kwenye viti mliokuwepo na tulikuwa mstari wa mbele. Na ieleweke, ieleweke, ieleweke kwa mtu yoyote anayesikiliza, maana pia tuna tatizo kwenye umoja kama huu.
Huwa kuna ndumila kuwili.
Hatimaye hoja hizi zikamnyanyua mstahiki meya wa jiji James Bwire, ambaye anawaasa kuwa watulivu, lakini pia kuendelea kutumia mihuri hiyo hadi pale watakapopata maelekezo mengine.
Kwa swala la mihuri, hiyo ni swala la katibu wangu, si swala la halmashauri. Ni yeye mwenyewe amelitamka yeye binafsi. Kwa hiyo niseme kwamba kupitia vikao vyangu vya halmashauri mimi nafanya kazi kwa mujibu wa vikao, na hamna ambacho naamua mimi binafsi. Mimi najua maazimio yangu niweze kuyafanyia kazi, lazima waheshimiwa madiwani wapitishe kupitia vikao vyetu. Kwa kama tumesema hawa madiwani hatujawahi kukaa kikao chochote cha kujadili masuala kwamba wenye viti wa mitaa tuwanyang'anye nini mihuri. Kwa niseme tu kwamba swala la mihuri muendelee kubaki nayo jinsi mlionayo na endelee kuitumia. Narudia, naombeni muendelee kubaki na hiyo mihuri na muendelee kuitumia kama ilivyokuwa hapo awali. Kama kuna mabadiliko yoyote yatapitia vikao vyetu na mtapata taarifa. Tofauti na hapo, naombeni hiyo mihuri muendelee kuitumia. Najua vita ambayo iko hapa, kuna baadhi ya watendaji wa mitaa wanawapiga vita.
Kikao hiki kinawapa mwanga mpya wenye viti hawa wa mtaa wilaya Ilemela, pale ambapo wote wa pamoja wanatoka na kauli moja ya kutetea maslahi yao, hasa vile vitu vinavyomtambulisha kama mwenyekiti eneo fulani.
Na mtazamaji, kwanza tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuendelea na kipindi chetu cha matukio ya wiki hii. Hii ni BTV. Naam, tumerejea tena. Asante studio kwa matangazo hayo. Mtazamaji, kama kwanza ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Matukio ya Wiki, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili saa 8 kamili, saa 7 kamili kumradhi, saa 7 kamili hadi saa 8 mchana. Na hapa tunakuwa tuna mjumuisho wa habari zetu ambazo zimechukua uzito wa juu katika matukio ya wiki nzima. Tumekwisha tazama matukio mengi yaliyopita na tunaendelea sasa. Mtazamaji, itakumbukwa tarehe 14 mwezi wa 10 taifa liliadhimisha kumbukumbu ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia pamoja na hiyo kulikuwa kuna hitimisho la mbio za Mwenge ambazo Mwenge wa Uhuru ulizimwa huko mkoani Simiyu. Na mara hii katika ule mwendelezo wa kubana matumizi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaagiza basi wale watumishi wote ambao wa serikali walikuwa wanapashwa kwenda huko kutoka katika mikoa mbalimbali wasifanye hivyo, badala yake wale viongozi ambao wako katika eneo husika basi waweze kuwakilisha wengine wote ambao wako. Na inasemekana zuio lile liliokoa takriban shilingi bilioni 6, ambapo hebu kupitia kwa katibu mkuu kiongozi John Kijazi, hebu tujikumbushe tamko jinsi lilivyokuwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameagiza viongozi zaidi ya 540 wa serikali walioalikwa kuhudhuria sherehe za kilele cha mbio za Mwenge kutohudhuria sherehe hizo zitakazofanyika tarehe 14 mwezi wa 10 mjini Bariadi mkoani Simiyu, sherehe zitakazoambatana na kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha muasisi na baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi kwa niaba ya Rais, ambapo amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa adhima ya serikali ya awamu ya 5 ya kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali nyingi katika maendeleo ya nchi.
Siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2016, kama inavyofahamika, itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya muasisi wa taifa letu na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki miaka 17 iliyopita. Maadhimisho ya kumbukumbu hii yataenda sambamba na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Ambazo kitaifa mbio hizo zitahitimishwa mjini Bariadi katika mkoa wa Simiyu siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2016. Mgeni rasmi katika sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru atakuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye atakuwa akimwakilisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Katika kuendeleza kutekeleza azma yake, serikali ya awamu ya tano imeamua kuendelea kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali nyingi katika shughuli za maendeleo ya nchi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais ameagiza ifuatavyo kuhusiana na sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru tarehe 14 Oktoba mwaka 2016. Kwanza, viongozi wote wa serikali walioalikwa rasmi katika sherehe hizi kutoka katika mikoa na wilaya zote za Tanzania ambao idadi yao ni zaidi ya 540 wasisafiri kwenda Bariadi Simiyu. Viongozi hao ni wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wote na mamea na wenye viti wa halmashauri wote. Ieleweke kwamba hawa 540 ni wale ambao walitumiwa mialiko rasmi, lakini ukweli ni kwamba watakaposafiri wanaandamana na watumishi wengine. Watakuwepo madereva, watakuwepo wasaidizi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia serikali kugharamia zaidi ya watumishi 1000 au 1500. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi huo ili kuokoa fedha ambayo ingetumika kusafirisha watumishi wote hawa kwenda Simiyu.
Rais Magufuli amesema badala yake viongozi hao waadhimishe sherehe hizo katika maeneo yao ya kazi, na washindi wote watatajwa katika sherehe hizo na zawadi zao zitatolewa baadaye kupitia utaratibu utakaotolewa na mamlaka husika.
Mheshimiwa Rais vile vile ameagiza kwamba kwa wale wakuu wa mikoa na wilaya na watendaji wa halmashauri ambao hawatakwenda Simiyu kama ilivyoagizwa, sasa wanatakiwa wabaki katika maeneo yao ya kazi na wapange jinsi gani watakavyoienzi siku hii ya kumkumbuka baba wa taifa katika maeneo yao. Vile vile Mheshimiwa ameagiza kwamba kwa zile wilaya ambazo zimefanya vizuri katika shughuli za maendeleo wakati mwenge ulipokuwa katika maeneo yao, wilaya hizo zitatambuliwa kwa kutangazwa rasmi siku ya kilele cha mbio za mwenge, lakini zawadi zao watapatiwa baadaye kwa utaratibu utakaoelekezwa na mamlaka inayohusika kutoa zawadi hizo. Kwa maana hiyo, hata wale washindi ambao wanapaswa kuzawadiwa siku hii ya kilele cha mbio za mwenge, wilaya ambazo zimefanya vizuri hawapaswi kwenda Simiyu. Badala yake watatamkwa pale, watatambuliwa na baadaye kwa utaratibu tofauti watapewa zawadi zao. Na mwisho, Mheshimiwa Rais pia ameagiza kwamba kutokana na umuhimu wa Mwenge wa Uhuru kwa taifa letu, viongozi wote wa serikali ya mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya zake pamoja na wananchi wote wa mkoa huo kwa ujumla wao wanatakiwa wajitokeze kwa wingi na kushiriki katika sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru kikamilifu ambazo zitafanyika tarehe 14 Oktoba mjini Bariadi.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia hapo, ni kushukuru Rehema Evans kwa taarifa hiyo, na ndio tunahitimisha kipindi cha matukio ya wiki hii leo. Tumekuwa sote studio toka saa 7 kamili. Kumbuka kila siku ya Jumapili tukutane hapa katika kupata matukio ya wiki. Mimi naitwa Edmond Ruta, endelea kutazama Barmedas. Asante na kwaheri kwa sasa.